Alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wana To the Moon. Unajua katika hii dunia Mwenyezi Mungu bana anatuambia, anasema ya kwamba na atakuja kuambia watu kwamba ambao watu wameishi maisha magumu, wameishi katika fikra ngumu ambazo hawakuzipenda ziwe katika maisha yao na hawakuzipenda zitokee katika maisha yao, lakini walilazimika kuishi katika maisha yale, maisha ambayo ni magumu, maisha ambayo hawayapendi. Hasa hii Mungu atakuja kuambia, alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha, je, ardhi ya Mungu haikuwa ni pana ambapo mngeweza kuhama kwenda katika mazingira na fikra ambazo ni nzuri. Sasa hapa Mungu amesema, ametumia neno ardhi. Ardhi. Ardhi ni pahala ambapo unaweza ukapanda kitu kikamea, kikaota, ukapata matunda na ukatumia kwa ajili ya maisha yako na maslahi yako. Sasa ardhi ya Mungu ni pana, lakini fikra, kuna mtu anaweza akaishi fikra ambazo ni zina mnyonga, zinamuua, lakini pamoja na hivyo anaendelea kukaa katika fikra zile na anajua kama nikitoka hapa, nikiondoka na kwenda katika fikra nyingine, basi nitaweza kupata maslahi yangu na kuendesha familia yangu na kila kitu. Sasa mtu anaendelea kukaa katika fikra mgando, fikra ya mateso, fikra ambayo huenda sometime haimridhishi Mungu, kwa sababu kama haimridhishi yeye mwenyewe, kiukweli haiwezi kumridhishi Mungu, haiwezi kumridhisha Mungu. Mungu anapenda kuona waja wake wanaridhika, wanapata huruma katika maisha. Sasa ndio maana kuna watu kama watu wawili, mmoja anaweza kakaa katika sijin, katika gereza, akaona pale pale anapokaa ni pazuri pa kuweza kukaa, na huyu anapokaa pale katika gereza lile anaona kwamba ni pahala ambapo ni paovyo, hawezi kukaa, kwa sababu huyu mtu amekaa fikra yake, amekaa ni fikra mgando. Kwa hiyo kwa sababu ni gereza, hawezi sehemu ya kutoka, hawana sehemu ya ardhi ya kutoka. Lakini hii aya pia inawahusu kwamba aya ardhi inaweza kaa ni fikra. Toka katika fikra ile, nenda katika fikra nyingine, tengeneza mawazo kule na jenga. Ona kila kitu unachokitizama kwamba ni fursa ya wewe kwako ya kuweza kusonga mbele, na unaweza kufanya mambo mengi sana katika maisha yako na katika maslahi yako kuliko kukaa na ile fikra. Amka, piga kichwa konzi, anza upya kufikiri na unaweza kusonga mbele kuliko kukaa na ukawaza kwamba wewe pale umelaaniwa na huwezi kufanya kitu chochote ambacho kinaweza kuendelea. Lakini pale pale kwenye sijin unaweza kawa kama Nabiullahi Yusuf aliyesema kwamba Rabbi inna sijna ahabbu ilayya, sijin na gereza kwangu ni bora, ewe Mola wangu ni bora. Kwa kuna mtu anaweza kaa katika sijin akaona ni bora, kwa sababu huyu mtu ardullahi wasi'a, ardhi ya Mungu kwake, fikra Mungu imeenea na ni pana, anaweza kufanya lolote, jambo lolote, ana fikra pana. Kwa tuishi katika mawazo ambayo ni mapana, tunaweza kufanya jambo lolote. Ukishindwa hapa nenda huku, ukishindwa fikra hii fanya fikra hii, ili mradi ni fikra ambayo inamridhisha Mungu, unaweza kufanya katika maslahi yako na kujenga jamii yako na kujenga familia yako na katika kila chochote unaweza kukipata katika maisha yako. Shukran. Hii ni katika motisha ya kuwamotisha vijana ambao wanafikiri kwamba wamekaa katika mazingira ambao ni mazingira yanawanyonga, ni mazingira ambayo kama vile wamelaaniwa kuishi katika mazingira yale, lakini mtu anaweza katoka akaenda kwenye fikra nyingine, akaenda kwenye mazingira mengine, akatengeneza maisha yake na akafanya mambo mengine ambayo ni mazito na ni makubwa hapa duniani. Shukran sana, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.